Na sasa katika taarifa ya tanzia ambapo maafisa wa polisi katika eneo bunge la Shinyalu kwenye kaunti ya Kakamega wanamzuilia mshukiwa mmoja anayedaiwa kumuua kakake kuhusiana na kuku. Bonventure Lumwachi anaripotiwa kumuua nduguye Augustine Muhanga kwa kumshuku kwamba aliiba kuku wake. Kamanda wa polisi huko Shinyalu Robert Makau alisema kuwa mshukiwa huyo amelazwa hospitalini baada ya umati wa watu waliokuwa na ghadhabu kumvamia kutokana na kitendo hicho. Tizama.
Wakazi wa kijiji cha Senyende, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wamekumbwa na mshangao kuhusiana na kisa cha kuhuzunisha ambapo Bonventure Lumwachi anadaiwa kumuua nduguye Augustine Muhanga kuhusiana na kuku.
Mimi niko na uchungu sana kumpoteza huyu Augustine, sababu ni kijana mwenye alikuwa amekaa kwa hii boma kungoja anti yangu. Sasa naona hata anti yangu vile amepaki kwa hii boma itakuwa uchungu sana, sababu hana mtu wa kumngoja.
Hii ni kitendo yenye hata wenyewe inatushangaza kama familia kabisa. Mi mwenyewe yani nilishtuka, wenzangu wananiuliza unashtuka nini, kawaeleza my brother ameniacha.
Familia yake inasema kuwa Muhanga mwenye umri wa miaka 23 alishambuliwa na kudungwa kisu na kakake aliyemshutumu kwa kuiba kuku wake.
Kulingana na vile nilikuwa nasikia Augustine akilia, alikuwa akilia akisema ndugu yake amemvamia, amemdunga na kisu, na alikuwa analalamika akisema kwamba yeye hajakusa kitu yake ambayo sijui ilikuwa kuku. Alikuwa anasema hakukusa, ndugu yake amemsingizia.
Hata hivyo, familia hiyo inasema kuwa mshukiwa huyo alitumia madai hayo kulipiza kisasi kuhusiana na mzozo wa zamani na marehemu nduguye.
Alikuja akilalamika kwa nyumba na tukaona tu replace na kuku ingine yenye hakuridhika nayo, na sisi kama familia tulikuwa tumeonelea vile tume replace, maybe maneno imeisha, na tukaenda tu kulala. Hatukujua nani Bonventure ako na crutch yenye itasababisha vita Augustine akirudi.
Lakini huyu mtoto poi, mtoto mbaya, si mtoto mzuri. Hata sisi kwa mimi si mzuri. Huyo saa yote ni kubeba panga tu, saa yote nakaa na rungu tu, kila kitu.
Kamanda wa polisi huko Shinyalu Robert Makau alisema kuwa mshukiwa huyo baadaye alishambuliwa na umati wa watu huku akiwachwa na majeraha mabaya. Alisema kuwa mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani baada ya kuondoka kwenye hospitali ya Kakamega ambako anaendelea kupata nafuu. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.